Bana, mambo vipi? Hapa ni IYCtv kwanza kushuhudia, tuko kwenye sherehe ya Aaron, nikizani wengi mnamjua. Na hapo bwana niko na bimdada, ningependa kidogo kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joyce.
Unaitwa Joy ama Joy?
Au Joy.
Ya, tungependa kidogo tujue wewe ni nani yake Aaron hasa.
Mimi ni classmate.
Classmate. Mlikuwa mnasoma pamoja. Ya, unaonaje sherehe ya leo?
Sherehe leo iko sawa, iko on fire and the food, yani vitu vyote vilikuwa sawa.
The food?
Yes.
Lakini sisi mbona hatukukula?
I don't know 'cause baliita batu pale and mwende mukule, but I don't know like how mwe mkukula, so I don't know.
Ya, na Aaron ni joueur wa Young Boys. Ukiona anavaa Young Boys. Lakini tuliangalia tulikuwa na game leo amekuja kutusupport. Kwa nini?
Asikupata ride ya kuja ku game.
Kwa nini hakumpa ride?
Alinilomba? Hapana.
Hakukulomba.
Bro, I did, but sikukuwa kunyumba, so.
Yaani ailomba ride hakuwa ananiambia eti alikuwa kanisa.
Nilikuwa ku church, bro.
Hata
I was at church, okay?
nisubiria toke kanisa na mimi nilikuwa nishaanza kuya huku. Unaona?
Okay, what's up? Ni advice gani ambayo unaweza ukatoa kwa wale ambao hawaja graduate kutokana na sherehe ya leo?
Bale benye baja graduate. Ba focus tu na masomo and after high school baende ku college.
Baende ku college.
Yes.
Kisha ukishamaliza college uende wapi Kiuna?
Huh?
Ukishamaliza college ndio uende Kiuna.
No, like ukishamaliza college and unatafuta kazi ya mzuri like ile yenyewe inaendana na wewe. Yeah.
Yeah, so it depends mtu kwa kama wewe hivyo unavyojiona, unaona ukienda college unaweza pata kama kazi gani?
Mi byangu niko nafanya mie ku college biko secret.
Secret?
Yeah, biko private.
Ah, kwa hiyo wewe hutaki kujulisha watu unachokifanya.
Yaani wewe msubirie mtaona tu.
Vile tutaona.
Yes.
Lakini kwa sasa unajishughulisha na nini?
Right now niko na work. Niko na work.
Uko na work?
And that's it, yeah.
Ku company.
Yeah.
Ah, tungependa tupa
I have to because after high school and hautafanya hata kitu nyuma, so unapasha work.
Yeah.
And take care of yourself.
Right. Take care of yourself.
Yes.
Benunde mkotekewa. Hakuna kukutekea.
No, like na inapasha tu ni work because I have to take care of myself. You know what I'm saying? Yeah.
Ya, tungependa tupatie neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanakuangalia sasa hivi na pia kuhusiana na sherehe ya leo.
Msisahau ku like na ku comment na ku subscribe because mwanze pata ma connection.
Ndio.
And that's it.
That's it.
Yeah.
Alright. Eh bwana, hapa ni iycsigntv. Kwanza kushuhudia alikuwa na mastori mengi na bimdada. Na hapa niko na jamaa fulani naye nimuulize kidogo. Mbona naona leka. Mbona naona kama mpo pamoja sana?
Eh?
Muniambie siri ya mafanikio.
Hakuna siri ya mafanikio.
Hakuna. Ama kwa tudanganya. Ama mnatia secret.
Hapana, we used to go to the same school. That's why tuko hivi and tuko nakala sehemu moja.
Yeah.
Mko ba best.
Yeah, it's been long.
Hakunaga best ya mwanamke na mwanaume.
No, it's been long time since we've known each other, so we're just like friends.
Friends.
Yeah.
Ah, friends ya mwanamke na mwanaume.
Yes.
Mbona mimi sijaionaga?
Yeah, kama utaenda kando unaiona sasa tuko ba friends.
Ah?
Yeah, it can be.
Sawa, na wacha neno la mwisho kwa mashabiki.
Hi.
Eh bwana, hapa.
iycsigntv, it's your boy Esosonyo. Yeah, and we're here with the graduation boy. What's your name, man?
Yeah, America Bochiba Aroni Malumalu au Boaze Hila au new player wa Young Boys, goat wa Young Boys hii.
Asante sana player wa Young Boys. Twangila mbete elongwanina mpaka lotole wane byangene. Aroni wamona vile graduation yobya vile na masomo ipindi ya masomo ya vile.
Yeah, graduation mo sherehe yake ile sawa. Ete Mungu sauti bibyo. Yeah, we're having fun, man. And masomo vile it wasn't easy, but yeah, Mungu alisaidia talo tola. Next chapter college in the
What college do you plan going to?
No, your college for engineering. Yeah, no engineer. Also, I'll be playing soccer for college. Yeah.
Yeah, so are you willing to tell us what college you're going for, or is that a secret?
Yeah, no more GCU, go to Grand Canyon University, Arizona.
All right. Yeah, big college, big college. I am proud of you for getting an opportunity to go to a big college like that. And then what can you tell the people who are here and the iycsigntv people?
Yeah, for the people.
Who are here, I just want to say thank you so much for showing up and showing support. It really means a lot to me and my family. And to the people who are watching, the IYC fans, thank you so much for watching IYC Sign. And keep watching IYC videos, man. More content coming. More videos on the way.
Yeah.
All right, thank you, IYC Sign TV, for being here. And our boy Aaron just graduated. I know as an IYC fan, we have something for him coming up. So it was nice being with him here. So I appreciate it.
Eh bana, mambo vipi? Hapa ni IYC Sign TV kwanza kushuhudia na bado tuko kwenye sherehe ya bwana Aaron. Na hapo bana niko na bibi dada, ningependa kidogo jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ariet.
Ariet. Ya Ariet, ningependa kidogo tujue upo hapa kama nani? Like who's you, hivyo hivyo ya.
Niko kama rafiki au classmate.
Classmate.
Yeah.
Yaani mlikuwa mnasoma pamoja.
Yeah.
Na wewe ushamaliza? Mbona tuko na sherehe?
Ilikuwa yesterday.
Ilikuwa yesterday. Kulikuwa a lot of people like this or was?
There was, yeah.
Ya, unaonaje sherehe ya leo kwanza kifupi?
Iko vibe.
Iko vibe.
Yeah.
Ya, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia bwana Aaron kutokana na hiki ambacho kimetokea leo?
Nampa hongera tu.
Unampa hongera. Ya, na ni advice gani ambayo unaweza kaitoa kwa vijana ambao bado wanasoma?
Waendelee na shule.
Waendelee na shule.
Yeah.
Kwa nyinyi mmemaliza mnafanya nini?
Tunaenda college.
College. After college?
University.
Yeah? Yeah, what are you gonna do after college?
Me?
Yeah.
Nitaendelea.
Kwa nini?
Nitaendelea.
Utaendelea na nini?
Na shule. Nitaendelea university.
So, yani you all think about school.
Yes.
You don't think about working.
I mean, I was planning like I'll work first and then go to college.
Do you work right now?
No.
No?
But I will.
You will?
Yes.
Lakini you don't need work though. You got somebody that can take care of you, innit?
Huh?
You don't need work. You got somebody that can take care of you, innit?
No, I gotta work.
You gotta work.
Yes, I gotta
Hakuna kukutekea.
Asante sana DJ.
Hakuna mtu mwenye ako na kutekea.
No.
Hakuna. Hata hivyo unaona mikono inaonekana.
Yeah, I gotta work. I gotta work to make my own money.
Nisikilize.
Sasa ukisema una mtu atakuwa kwa unaona kula atakuona Hakuna.
Najua ambayo iko mbele yako ni familia.
Hakuna.
Useme Umtie wazi.
Sana familia. Lakini sasa kulingana na mazingira, sikiliza DJ, kulingana na taratibu, Kitu bora kinaisha wakati wa furaha.
Mtu wako upigwe masimu. Hakuna. Hakuna shida. Ya, tukimaliza kidogo tuambie neno la mwisho kutokana na sherehe ya leo na pia kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Na mwenyewe ni shahidi kwamba hapa maaskari wamefika mara ya
Neno la mwisho kwa kuhusiana na sherehe na pia kwa watu ambao wanakuangalia.
Muendelee kunisupport.
Mimi nitalaumiwa na Lakini niko na nakingia familia.
Waendelee kusupport. Oh, ndio tunazo support wewe. Nitakusupport kwa nini?
Shida.
Nikitengeneza sherehe.
Asante sana ya sherehe.
Utajenga sherehe. Gani?
Nikimaliza
Ukimaliza
Mama mwenye nyumba ananiangalia mtoto ni Kwa nami
Asante sana. Mambo vipi? Hapa ni IYC Sign TV kaza kushuhudia, na hapa niko na vijana wawili. Ukimwangalia huyu hapa amevaa nguo kama yangu, lakini nitamwacha jitambulishe wewe. What's your name?
Elijah.
Elijah. What do you do?
I'm a manager of Young Boys FC.
A manager of Young Boys FC.
Yes.
Na sisi kitu kimoja.
What are you? Wait, what are you? Who are you?
Achana na mambo ya DJ wa nje. Hakikisha umepanda viwango.
My name is Even.
Huh?
Viwango ni kwamba kununua vitu vya
Even.
Even.
kisasa.
Even.
Even.
Na vitu Na ni kuahidi
I mean, you can call me Yamu.
What do you do?
I'm a player in Young Boys FC.
Young Boys FC.
Sherehe zote
What do you guys think about Young Boys FC this year?
Asante, karibu sana.
This year we came to dominate.
Come to dominate.
I mean, this year we're like coming for everything.
Yeah.
Yeah, we'll see you guys here at the party. What do you guys think about the party today?
The party was good because the graduate was is one of the new players that I've just recruited for my team. So I believe we have like big dreams with them.
Sawa, na mimi Kwa niaba ya familia
Get along with him.
What do you think about the party?
Napenda kumshukuru kila mmoja aliyefika kuja kutusupport.
This party was fun, bro. Like we hear the food, the fun, everyone was dancing.
Lakini pia
So like, I loved it.
Yeah, what's one thing that you're gonna tell your friend that just graduated?
What?
One thing that you're gonna tell your friend that just graduated.
Mmeenjoy hamjaenjoy?
Keep working hard. Life is not easy, and always keep the positive mentality.
What about you?
Sasa
I'm gonna tell him this is real life.
Kama Kesho, au sio?
This is the real life, man. You just gotta chase your dream after high school.
Kesho tena masaa yale.
It's not high school no more.
Well, are you going to college?
I hope so.
Masaa yale yale hapa hapa.
Yeah, kind of.
Are you?
DJ, tunakutana
Yes, I am. You go to college?
Yeah,
kesho.
Manager Young Boys amo yo college ana tola masomo.
Sawa.
Yeah, I'm in university.
Tusikilizane.
Na mimi ni
Tafadhali.
Nale kiuno manyama.
Kipekee kabisa ningependa sana.
IYC Sign TV, we are at Aaron's party and we have more people coming up, and this is one of them. He will introduce himself and we'll go from there. What's your name?
Yeah, my name is Lil Sarif. You can call me Light Skin Boy. A lot of people know me as that.
All right, as you heard his name, hey, as a young man, what can you tell us about the friend who just graduated right now?
It's good, and it's gonna help more people, and they're gonna keep putting more effort in school so that they can get here and, you know, they can have a good day like this. You know, this is amazing. Young Boys, as you can see, we're all here. We're trying to support our friends because this is something that we all want.
So he's one of your players.
Yeah.
All right. What advice can you tell him since he just graduated?
I don't know. I'll just tell him to go to college, but I just know after college he's gonna go CUNA. So, but he just gotta focus on. I'm not saying he should stop, but just gotta focus. But I just know he's gonna go CUNA later.
All right. Yeah, word, word. What do you mean by going CUNA?
I mean, I go to school and I like school, and I'm trying to focus so that I can graduate. But all I know is that all the people that graduated and they went to freaking, wait, what's that, college? After that, they just ended up in CUNA. So it's
So they go to you say they go CWI and then they go to CUNA.
Yes, that's exactly, that's all. Like, you will finish school, you will finish college, then after that you're gonna go to CUNA, make some money.
That's crazy.
You know?
But what do you think about 2, 3 years that's coming up for Young Boys?
2, 3 years that's coming up, I think we're gonna be the best team in Idaho.
Yeah.
Because right now we are, but we're gonna be better than that. Right now, the only team that we're trying to beat is Boise. We know that Boise be talking too much thing that can beat us, but look, man, when we meet Boise, that day gonna be crazy.
All right.
Yeah, bro.
And what happened to your game today?
We won 6-0.
All right, congrats, congrats.
Yeah.
And one time you can tell IYC Sign fan and the people who are here.
Yeah, IYC Sign fan. I know this is not the first time you guys see me here, but I remind you guys to subscribe, like, comment, and share so that you guys can get some true updates. And also, to the people that are watching me, you guys should know me as a Light Skin Boy, or you can call me Lil Sarif. I know y'all know me, but yeah, that's all for the day.
All right, thanks.